Hakimu Mtumu amekifanya kile ambacho alikuwa anatarajia kukifanya ama furaha yake, kwa sababu hiyo ndo ilikuwa furaha yake na alikuwa anatarajia kuifanya furaha yake na ameifanya, kwa sababu kwa kosa alilonalo Mbarikiwa, kwa sababu sio kosa, yeye kafata prosesi zote, lakini kwa kosa alilonalo ilitakiwa apewe vitu viwili, fine ama kifungo, na inatakiwa atangulie fine, mtu asipokuwa nayo ndo ampe kifungo ama vyote viwili, lakini yeye kaishia kwenye kifungo tu, hajataka kusema pana fine, hajataka kusema kwamba pana chochote, yeye kasema tu pana adhabu ya kifungo.
Ndiyo. Amen. Ni kweli. Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naona furaha yake, yani leo atakunywa maji, atafurahi vizuri. Mi niseme kwamba mwovu hawezi kufurahi hata siku moja, siku zote na siku za maisha yake yote ni taabu tupu.
Amen. Ni kweli.
Hivyo sisi tunaendelea na maisha yale yale aliyoweza kuyaacha.
Amen. Amen.
Niseme kwamba serikali ina mkono mrefu kwa mtu wa haki, lakini kwa mtu mwovu ina mkono mfupi sana.
Mfupi sana.
Ukitoa kidogo inakuachia, lakini kwa mtu mwenye haki basi lazima ihakikishe imemfikia.
Mkono mrefu ukifikia. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa wale wote mnaopiga kelele kwamba serikali na mkono mrefu bwana itakufikia popote pale ulipo, mimi niseme kwamba ina mkono mrefu kwa mtu mwenye haki tu, lakini kwa mwovu labda kibaka, mwiba kuku, labda mwiba 200 300, lakini fisadi, serikali mkono wake ni mfupi mno, haina uwezo wa kumfikia.
Ndiyo, ni kweli. Ndiyo. Sana sana.
Nasema hivi kwa sababu najua leo yawezekana wakashangilia sana, kuanzia Samia, Kantimbo, Tulia, kwa sababu hao wote siku ya leo ni siku ambayo walikuwa wanaisubiri sana.
Ndiyo. Ndiyo. Bila shaka.
Nafikiri mnaweza pia mkakusanyika na kufurahi kwa sababu adui yenu hayupo. Siku zote mtu wa haki alisumbua sana watu waovu, na kuishi kwa mtu mwenye haki mwovu hakupata nafasi ya kustarehe hata siku moja.
Amen. Ni kweli.
Kwa hiyo Mbarikiwa alichokifanya hapa, hajatengeneza kikosi cha majambazi ama vibaka.
Hapana.
Alichokifanya, ametengeneza watu watakaosimama kwa haki, watu watakaosimamia kweli.
Ndiyo. Amen.
Na ndio maana unakuta walitengeneza nikamfereji kana kwamba ni kweli ni biti ilikuwa kwa ajili ya kumkamata Mbarikiwa, lakini walipomtanguliza Sifa kumkamata, wakaja Hezekia wakamkamata, wakaja mimi kunifungulia kesi, na wanasema kwamba wote mliopo hapo kanisani ni watuhumiwa. Mimi nikwambie kuwa mtuhumiwa kwa ajili ya haki, mimi namba moja.
Amen. Mimi namba mbili
Sijawahi furahia maisha ya dhambi hata siku hii.
kabisa.
Siku zote nimekuwa nikiwaambia kwamba rudi nyumbani kwetu mimi, mukaulize huyu mtoto ameishije, alikuwa anafanyaje.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haya maisha si kwamba naigiza, siigizi, ni maisha yangu na siko tayari kuishi kivyo vyote vile, alimadamu watu wanataka tuache haki tuishi uovu.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo.
Nafikiri leo ni sherehe kwenu, furahini sana sana sana, hata iwe miaka 10, miaka 30, shangilieni sana, ni wakati wenu wa kushangilia, kwa sababu hata mlipoua mtoto wiki moja tu mkafungua kesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama kweli ni serikali inayoangalia ubinadamu, kwa nini umeua mtoto, tena mtoto wa pekee, umeua mtoto, lakini baada ya siku wiki moja tu mtu yuko kwenye msiba, kwanza yuko msibani pale pale, wamekuja na kamera zao na simu zao kushuti umbea umbea ili walete kwamba huyu mtu ni mbaya. Kama huyu ni mtu mbaya, ni jambazi, kaiba kitu gani? Unakuta akafanya kazi ya kuokoa vibaka airport, watu ambao walikuwa wanasumbuka usiku na mchana, watu hawalali, kaweza kuwasaidia watu wanalala, lakini leo hii ndo huyo huyo anakamatwa, ndo mbaya kuliko.
Amen. Ndiyo.
Sasa wiki moja amekaa msibani, wiki moja tu, alafu mnamfungulia kesi, mnaanza kumuita polisi. Kama huyu mtu ni jambazi anauza madawa ya kulevya, hivi nini kinawaharakisha kumuita mtu kafiwa na mtoto wiki moja kama sio nyewe mliohusika?
Ndiyo.
Hivi ni vitu ambavyo tunasema ni ninyi mmehusika, kwa sababu toka kupata ajali kwetu tumepata ajali tu hapo hapo mbaya sana, lakini baada ya siku moja, sijui mlikuazika tulivyopona, baada ya siku moja mkaleta barua funga kanisa.
Ndio.
Funga kanisa, huyu mtu amekosa nini? Kafuata vigezo vyote. Lile faili liko wapi? Naomba faili kwenye gari. Kafuata vigezo vyote vya usajili, lakini hamtaki mtu mwenye haki, munataka majambazi watawale. Na ndio maana imesema hivi, serikali mkono wake ni mfupi sana kwa mafisadi wakubwa wakubwa, lakini kwa wezi vibaka huo ndo mrefu. Kwa mtu mwenye haki mrefu. Ndio maana ukienda kule utawakuta sana wezi wa kuku kuku hawa, wezi wa nini, lakini kuwakuta majambazi kabisa kabisa, Huwezi kukuta watu kama hao.
Kukuta wabunge uwezi.
Je, hawajaifanya skendo yoyote? Mawaziri hawajaifanya skendo yoyote?
Wameiba sana.
Hao hata ninyi wenyewe tu mlioshika madaraka hamjaifanya skendo yoyote. Ina maana mtu yule anayehubiri kwa haki na kukemea uovu kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Sasa tumetimiza andiko hili, alafu tunatimiza na andiko Isaya 1 mstari wa 17, wasaidieni walioonewa, takeni hukumu na haki, mteteeni yatima, mteteeni mjane. Sasa sisi tukipiga kelele kwamba Ngorongoro jamani kule, mnatuona yani kana kwamba ni hawa watu si wa ajabu ajabu hawa. Lakini na ya kwenu msianze kusaidia watu wengine. Sasa Mbarikiwa kasajili kanisa, utafikia anauza madawa ya kulevya. Kashughulika na mambo kama haya, mtasema wewe kama unajidai sana, unajua kuongea, tutakukomesha. Yaani hapa nilipo mmenikomesha kupita maelezo. Yaani mmenikomesha kupita maelezo. Kuua mtoto wangu. Kashughulika na usajili, shughuli zote hizi. Utafikia anaenda kuuza madawa ya kulevya, ila ni kusajili kanisa tu. Kwa sababu mlimjua ni mtu ambaye anapambana kwa haki, mkaona mumtangulie kwa mbele ili mumtie hatiani. Sasa Mbarikiwa yuko ndani, mtoto wangu yuko kaburini. Mimi sijajua kwamba nitakuwa kaburini au wapi, ila sili mbele ya macho yako. Yaani nalia kwa sababu ya kile ambacho muovu yoyote na wewe utakufa vibaya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye hatafia kitu chochote. Hakuna.
Ni kweli kabisa.
Utafia umalaya, utafia wizi, utafia ufisadi, utafia kitu chochote ulicho nacho kibaya, utafia wanawake, utafia wanaume, utafia tamaa ulizonazo. Lakini hata sisi tumechagua kufia haki.
Amen.
Hivyo hapa nilipo sitanyamaza kimya.
Amen.
Kila siku nitaongea.
Ndio.
Na Mungu akinipa nafasi ili hasira yangu ishuke, inawezekana nikatolea clip hata kwenye kaburi ya mtoto wangu. Ili niwakele zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nina makesi hapa mahakamani kwa sababu ya haki tu. Nimekuambia ukitaka kujua mimi ni mwovu, rudi nyumbani kaulize. Kaulize nilikokulia mimi. Huyu mtoto alikuwa na shida yoyote kwenye jamii? Uliza. Hawa wote hao wameenda nyumbani kuuliza. Na wewe nenda kaulize. Na ndio maana narudia tena kusema serikali ina mkono mrefu kwa watu wenye haki, lakini ni mfupi sana, hauna meno kabisa kwa fisadi, kwa mtu yeyote anayetenda uovu.
Ndio.
Hivyo niseme watu wa Mungu, mimi naamini mliuliza historia yangu kwa wazazi wangu.
Tuliuliza sana, ndio.
Waliwaambia maisha niliyokuwa nayo.
Ndio.
Hivyo sitarajii kuishi maisha mengine yoyote nje na niliyozoea kuyaishi.
Amen.
Sitarajii kwenda kuwa kahaba, kwa sababu ukiniacha hivi mtu anasema wewe Mbarikiwa, mke wako ataolewa, utafungwa. Mimi sio mpumbavu kiwango hicho.
Amen.
Yaani sio mpumbavu, yaani mimi siko duniani. Ogopa mtu aliyevunja malengo kwa ajili ya kitu fulani.
Amen.
Mimi nilivunja malengo kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya mema. Sasa kama nilivunja malengo, hawezi kunitisha kwa lugha yote ile. Jamani, tuwaambieje? Nimesema mimi huwezi kunitisha. Mtoto wangu yuko kaburini, mume wangu yuko jela, na mimi nakwenda jela au nakufa.
Amen.
Kwa sababu ya kuishi kwa haki. Hayo tu ndio nataka niondoa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kuabudu, kwa sababu mimi kuabudu siwezi kuacha, siwezi kustopu, siwezi, sijawahi kwanza, yani sijawahi. Maisha yangu mimi ni ibada.
Amen.
Kwa hiyo sitaacha kwa sababu hiyo ndo faraja yangu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo mpenzi wangu wa karibu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo maisha yangu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo pumzi yangu, sitaacha kwa sababu hiyo yani ndo furaha yangu.
Amen.
Kwa hiyo kuabudu nitaabudu siku zote. Mimi nasema Upambanaji haujaishia hapa.
Ndio.
Mimi naendelea na yeyote ambaye utatamani sasa kusimama kulingana na kaupepo haka, mimi naita kaupepo kwa sababu hakuna mtu anachoweza kukufanya zaidi ya kukuua, kwa sababu najua tu mwisho wa yote ni kufa, alafu naye atakufa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakauka milele akiwa hapa hapa duniani. Mimi niseme yeye ameondoka, sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Wamemchukua yuko jela, na mimi nakwambia ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nitaitengeneza njia ya Bwana hapa hapa, wala sitaweza kukimbia kama ambavyo mtoto wangu hajakimbia kauliwa hapa Tanzania kwa serikali ya awamu ya sita ya Samia, alafu mume wangu kafungwa akiwa hapa hapa. Mimi mwenyewe sina kwa kwenda zaidi ya hapa hapa, kwa sababu ukinipeleka Marekani kwamba huko ndo nitatulia, situlie hata siku moja, kwa sababu mimi kinachonitesa ni haki, sio maisha mengine.
Amen.